2015. Jukumu kubwa la STAMICO ambao ni shirika madini la taifa ni kuwekeza katika sekta ya madini ambapo inahusisha utafutaji na uchimbaji wa madini. Shirika la Madini la Taifa liliona ni vyema lishiriki katika maonyesho haya ya SADC, na kwa kushiriki huku katika maonyesho haya ya SADC, shirika limeweza kuonyesha leseni pamoja na miradi ambayo ilionayo ambayo inahitaji wawekezaji. Na hasa ukizingatia kwamba haya maonyesho yanashirikisha watu kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo shirika limeweza kuonyesha fursa zilizopo na tumeshaanza kuanza kuwapata watu ambao wana nia ya dhati kuja kuwekeza pamoja na STAMICO. Vile vile shirika la Madini la Taifa tumetumia maonyesho haya kuweza kuonyesha mradi wetu wa makaa ya mawe ya Kabulo ambao mpaka sasa tunazalisha makaa ya mawe ambayo tunauza ndani na nje ya nchi. Shirika mlionyesha makaa yake hayo kwa watu kutoka nchi zote za jumuiya ya SADC na wengine ambao wametoka nje ya jumuiya ya SADC. Shirika limetumia fursa hiyo kuweza kubadilishana uzoefu katika sekta ya madini. Ukiangalia katika hii sekta ya madini katika nchi za SADC, nchi nyingi sana zina madini. Kwa hiyo shirika limeweza kuchukua uzoefu wao, kama labda nchi ya Angola wenyewe wanafanyaje kwenye sekta ya madini, na hasa kwenye kuendeleza wachimbaji wadogo, teknolojia wanazotumia ili kuweza kupata manufaa zaidi na sekta ya madini kuweza kuongeza katika pato la taifa. Kwa jumla shirika limeweza kupata hayo katika kushiriki katika maonyesho haya ya SADC.